Kamati sawa, kamati yangu ya sherehe, maana nishaoa na kuoa kwangu sio nivoa, sijataka mtu yeyote na kusubiri ni kwenye kamati, kwenye ukumbi, sawa. Kwa hiyo naomba mjipange, si unajua mimi nilivyo na mdomo.
Kwa hiyo ngoja utachangisha hela au
Mimi nampa mtu anachangisha Isa, mimi mtu mkubwa bwana, mtu mzito, sitapita kwako.
ila hela sitokubali zipite kwako. Bora hizo. Lakini zipite kwako.
Hela zitapita kwako, hela zitapita kwako, na mimi ndo nitakuja kuchoma moto ya magari. Jamani, hela zinapitia huku, tutakwambia ni lini na mwezi wa ngapi, sawa, na ukumbi wa Kishua nadhani mnaujua.
Wakitajiri sisi shughuli na wenyewe. Yaani sisi
Yani hiyo shughuli, yani wakurugenzi mbalimbali, viongozi mbalimbali, mimi mnaonionea donge watakuja kwenye shughuli yangu.
bajeti yangu mimi ni milioni 60, lakini inaobaki ndo nyinyi sasa mtatusaidia. Si mmenielewa? Haya, kwa sasa mtajua wenyewe kama bajeti ya kuanzia milioni 60.
Bajeti milioni 60, nyingine wadau.
Inaofuata ni jamani, haya.
Najua na watu wengi wanaonilaiki. Iskolokunyo yenyewe mtakuja.
Waje.
Yani nyewe msionilaiki mje tu nitakupeni kadi. Lakini mna sehemu yenu VIP.
Kwa mpaka ngoja yule jamaa kwa Marekani naye atakuja.
Anakuja. Mtu wangu wa Marekani anakuja.
Hana shida yule.
Hana shida sasa, si bado anajitafuta. Wewe unaenda Marekani unavua shati watu wanakushangaa kama mweu. Yule bado anajitafuta Isa. Kujipata si mchezo. Kujipata Isa. Wewe mwenyewe ushukuru nimekuheshimisha.
Kwa hiyo anavua shati kama
Kama chizi Marekani unapigia tu kelele. Mimi na utaona nitaenda Marekani sipigi kelele. Mimi sipigi kelele Marekani, mimi ni officer, boss.
yuko Taxi Square sio pale nini?
Nenda. Atataja sehemu nyingi tu Isa, si bado anajitafuta. Oya, jamani nimemzidi kila kitu.
Baba, baba.
Yeye ana hela bilionea lakini hajawahi kuoa. Ndio ujue kusali kimvuli. Yaani hapo ananishikilia unafiki, anaishangilia unafiki.
Bwana, ndo
Sasa nikwambie kitu, mwenzio nimeambiwa nimepewa mikopo, sasa hivi napewa msaada wote.
Bwana, ndo yenyewe ya uchoyo wali kidogo tu nalalamika hata mambo yako bwana.
Sasa hivi mwenzio anasema wewe, sisi Waislamu watu wa ibada, ndoa yetu si hata tukiwa watu watatu tayari tunafungisha.
Sasa nisikilize, wapi watu ukumbini? Wewe jina lako kubwa. Sema ngoja, hili tutawapa.
Tulia, usiwe na haraka. Ukumbini sasa ndio utoe hela wewe, usimamie.
Sasa limeisha. Nalibeba mimi.
Haya.
Nalibeba mimi.
Wewe sema unalibeba mimi, watu wanakuangalia.
Mtakula mtasaza, nyinyi subirini muone.
Oya.
Ukumbini tutawapa tarehe.
Kweli kweli maisha bwana.
Hapa kani yetu ni msikele.
Yaani mtu ana uwezo, ana riziki lakini hajawahi kufanya vitu gani vya vya ibada. Ndio watu afu ndio kila siku ana swali, ndio mjue maneno yangu ya ukweli. Huyu hapa. Kipara ka shilingi. Hajawahi kuoa. Huyu hapa. Kwa Mungu kiti chake kashaekewa cha dhambi.
Subirini ukumbini ni lini?
Haya sana.
Hiyo mbuzi ya hapa kambale ya harusi ya nazi, kambale ya harusi ya nazi,
Hii mbuzi. Huyu kambaya yote nazo. Umeona? Hiki ndizi eh?
hizi ya
Ah, makangi ya mbuzi. Huyu samaki gani?
kama safi
Sato. Hii nyama kukaanga.
nyama ya ng'ombe hii kwa ajili ya harusi ya nazi ile ya kisasa.
Hii. Hii.
Hii samaki ya harusi ya nazi kuku wa kisasa ya kukaanga, nyama ya ng'ombe ile ya rosti, nyama ya ng'ombe ile ya mnafu
Ah. Hii. Hapa. Hapa naona kuna kawa la baharini nini huku maini.
ya rosti mnafu,
Ambia. Haya mambo tena, mambo ya mnafu sio nini. Ndio niko na mdogo wangu kamtembelea familia. Kule mambo ya nini?
pilau wali wa nazi.
Dada, habari yako? Mzima. Nashukuru nimekufahamu. Naitwa Richard. Niweke pale mezani.
Unajua tulivyokuwa watoto kuna vitu vingi tulikuwa hatuvijui. Kwa hiyo tulikuwa tunalaumu wazazi tu. Mfano mimi nilikuwa muda wote nalaumu. Hivi mzee yukoje? Yaani kumalizia tu hii fence mwaka mzima. Fence tu ya nyumba ya. Yeye anazingua bwana. Sasa mimi sijui nilikuwa nahisi anaviokota bure. Nimekuwa. Kumbe niacheni bwana. Kuna michezo nilikuwa naifanya kiasi kwamba sasa hivi ndio naanza kujutia. Unajua mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtu wa kuriski sana. Nilikuwa na tabia ya kuangalia kitu ambacho kitakaa kwa muda mrefu mwilini kwangu ndio nakipa thamani. Yaani kwa maana gani? Kwamba mzee anaweza kaachua chakula, mimi nimechelewa kurudi nyumbani. Madogo baba ananiambia usile hicho chakula ni cha baba. Mimi nachoangalia ni kitu kimoja. Ni kila kile chakula nitachapwa. Lakini kile chakula Kina uwezo, yani kikaa mwilini ni masaa zaidi ya 10, kuanzia masaa 10 na kuendelea, lakini viboko ni dakika 10 vimepoa. Kwa kipi kinakaa muda mrefu mwilini? Nikawa naona ni chakula. Kwa hiyo nilichokuwa nikifanya, nakula afu najiandaa kisaikolojia, leo ni mboka na chapo zinapoa, nimeshiba. Sometimes nilivyokuwa mzoefu nikawa na upgrade kabisa, nafanya creativity, nachukua chakula na kificha ili wajue nishakula, na chapwa vinaisha vinapoa, ndo nakitoa chakula nakula matunda yangu ya viboko, unajua ile. Kwa hiyo nimekuwa ndo nimekuja kugundua kwa nini nilikuwa nakula chakula cha baba. Kuna ile muda mzee anakupa hela kanunue chakula wapelekee mafundi site, amekupa labda 10,000 unanunua cha 8,000 2,000 yako. Nimekula sana chakula cha mafundi pia. Kwa hiyo nimekuwa ndo nimegundua na mimi sasa kwenye ujenzi wangu nitahakikisha naheshimu sana hivyo vitu, na nikumbushe na wewe tu unapotaka kujenga, unapofikia wakati wa kuskim nyumba yako, hakikisha unatumia white skim wall put kutoka Magic Builders International. Kazi yake white skim wall put inalinda nyumba yako isishambuliwe na bakteria wala mdudu wa aina yeyote wala chakula. Yes, na vile vile unapofikia kwenye dari, usiweke bodi yoyote ile, hakikisha unaweka Magic Gypsum Board. Ile inakusaidia hata nyumba yako ikishika moto ina uwezo wa kusustain moto masaa 6, nyumba isiwake. Inauzuia moto ndani ya masaa 6, bado hujazima tu. Bana, tutumie vifaa kutoka Magic Builders International kuepuka wala vyakula.